Kwa majina naitwa Jumanne Joseph Gombania, ni muhitimu wa Bachelor in Business Administration. Nilimaliza hapa CBE mwaka 2018. Lakini kabla ya bachelor nilisoma pia diploma kwa miaka miwili ambapo nilianza mwaka 2012 mpaka 2014. Wakati nipo bachelor nilikuwa ni katibu mkuu wa serikali ya wanafunzi CBE kwa maana ya Kobeso. Nilikuwa chini ya rais anaitwa Yauni Masawe na mimi ndo nilikuwa katibu mkuu wake wa serikali ya wanafunzi. Kwa hiyo kwa business administration kama management na nini pia nimejifunza kwa asilimia kubwa kwa kufundishwa, lakini pia kwa vitendo, kwa sababu unapokuwa katibu mkuu wa serikali ya wanafunzi ina maana unakuwa wewe ndio mtendaji mkuu wa serikali ya wanafunzi kwa ujumla. Kwanza nipende kuishukuru CBE kwa asilimia kubwa, kwa sababu elimu ambayo niliipata hapa kwa vitendo nilienda kuifanyia kazi kwa asilimia kubwa. Kama kijana niliona kwamba wahitimu ambao wanahitimu katika vyuo mbalimbali ni wengi sana. Kwa hiyo nikachukua hatua ya kujiajiri mimi mwenyewe. Kwa hiyo kwa nafasi ile pia ya kujiajiri mimi mwenyewe nikafungua kampuni yangu ambayo kampuni hiyo inahusika na uagizaji wa magari aina zote kutoka nje, na kampuni yangu inaitwa Fahari Motors ambapo ina matawi manne, makao makuu ni Dar es Salaam, lakini tuna ofisi Dodoma, tuna ofisi Mwanza, lakini pia tuna ofisi Mbeya. Na sehemu zote hizo tumeajiri vijana ambao wamepata ajira kupitia Fahari Motors, ambapo mostly wengi pia ni vijana ambao nimesoma nao, tumemaliza nao, kwa hiyo nikawachukua kama kuwa sehemu ya ajira ya Fahari Motors, lakini pia kwa ajili ya kuweza kusaidiana kwa namna moja ama nyingine. Kwanza nawashauri vijana kwa asilimia kubwa ambao kwanza wanaotafuta vyuo kwa ajili ya kusoma. Wasiangalie kwa sababu kuna chuo lina jina fulani kubwa kiasi gani. Angalia chuo kile ambacho kitasababisha karia yako au kile kitu ambacho unakiamini utakitimiza kwa asilimia kubwa. Kwa mfano, maisha mengi ambayo tunayaishi sisi yanategemea biashara. Yanategemea biashara. Kwa hiyo chuo sahihi ambacho nawashauri, kwanza waje wasome CBE. CBE hapa kuna Dar es Salaam, kuna Dodoma, kuna Mwanza, kuna Mbeya. Kwa hiyo sehemu zote ambapo hapo Tanzania wanaweza kupata elimu kupitia kwenye chuo bora. Kwa nini nasema ni chuo bora? Kwa sababu kinafundisha kivitendo. That's why unakuta mostly ya wanafunzi wengi ambao wametoka CBE kuna ambao wamejiajiri. Na uwezo wa kusema mfano hapo, kuna kijana ambayo ni kama Zoo Collection amejiajiri, kuna kijana kama Peter Mayunga ametoka hapa amejiajiri, kuna vijana kama Yayun Masawe ametoka hapa amejiajiri. Vijana wapo wengi, wengine pia hatufahamiani, lakini wengi ambao wametoka hapa CBE wamejiajiri. Na wamejiajiri kwa sababu gani? Ni kwa sababu elimu walioipata kutoka hapa CBE wameitumia kwa asilimia kubwa, ndio maana ambapo wamefikia sehemu ya kuweza kupata ajira, lakini tuweze kuajiri vijana wengine ili wenyewe waweze kujikwamua kwenye limbo la maisha. Kwanza kama ambavyo nimesoma CBE na kama mimi ni zao la CBE, na washauri walimu, lakini pia na washauri wanafunzi waniunge mkono mimi kijana wao, sababu kwanza nimechukua vijana ambao nimesoma nao hapa CBE kupunguza changamoto ya ajira, na kama kijana mwingine pia ambaye amejiajiri huko kama kina Peter Mayunga Zoo Collection, naamini pia wana vijana ambao wamewaajiri wanasimamia biashara zao. Kwa hiyo mnapotuunga mkono inakuwa ni nafasi moja ya kuweza kukuza biashara yetu. Actually nashukuru kwa sababu kuna baadhi ya walimu ambao wameshaniunga mkono, ambao wameshaagiza magari zaidi ya walimu watatu. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini nawashauri wengine wakaribie Fahari Motors. Wanaweza wakatembelea peji zangu za Instagram, ziko tatu: Fahari Motors, Fahari Motors underscore sales na Fahari Motors underscore sales 1. Wakapita, wakaangalia, wakajifunza, then Wakaja kwetu tukapata huduma. Na nipende kuambia mna discount kubwa mtakapokuwa mnaagiza magari na Mina. Karibuni sana.